Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Virusi vya korona vyazua tafrani duniani kote, shule zikifungwa huku Trump akipiga marufuku wasafiri kutoka Ulaya. Homa ya korona imesababisha uchumi kutetereka duniani. Tutatazama jinsi visiwa vya karafuu vilivyoguswa na hali hiyo.
Mlipuko wa maradhi ya korona unaonyesha utatuathiri vikubwa sana, kwa sababu baada ya kilimo kinachofuatia ni utalii.
Senegal yaandaa vifaa muhimu vya kupima virusi vya korona ambavyo vitakuwa na umuhimu mkubwa kwa bara la Afrika. Na katika habari za michezo usiku huu, kipute cha Ulaya. Mechi za ligi ya Europa zinaendelea ingawa michezo mbalimbali duniani imeahirishwa au kufutwa kutokana na wasiwasi wa korona. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Virusi vya korona vinazidi kusambaa duniani na kugusa hata watu maarufu. Waziri Mkuu wa Canada mathalan, Justin Trudeau amejitenga mwenyewe kufuatia hofu kuwa ameambukizwa virusi vya korona. Ofisi yake imesema kuwa mkewe Sophie Gregory Trudeau alianza kuonyesha dalili Ijumaa baada ya kuhudhuria hafla moja hapa Uingereza. Matukio ya maambukizi yamefikia karibu watu 120,000 na baadhi walioambukizwa ni katibu wa rais wa Brazil ambaye alikutana na rais wa Marekani Donald Trump siku ya Jumamosi pamoja na makamu wake Mike Pence. Mwingine aliambukizwa ni mwigizaji filamu maarufu duniani Tom Hanks na mkewe. Muungano wa Ulaya umelaani hatua ya Marekani kusimamisha usafiri kutoka mataifa ya Ulaya isipokuwa Uingereza na Ireland. Muungano huo umesema mlipuko huu ni janga la kimataifa wala haulengi bara fulani. Soko la hisa limeathirika pakubwa kufuatia tangazo hilo, lakini Rais Trump amesema hatua madhubuti zinahitajika kupambana na virusi hivi vinavyoenea kwa kasi. Nchini Italia watu bado hawaruhusiwi kutoka nje na sasa maduka yote pamoja na migahawa imefungwa isipokuwa maduka ya kuuza chakula na dawa. China nayo inasema kasi ya mlipuko ya nchi hiyo imepungua. Serikali inasema ni maambukizi 15 tu yaliyoripotiwa siku ya leo. China sasa imelegeza vikwazo kwa mamilioni ya watu ambao hawakuwa wanaruhusiwa kutoka nje. Shirika la Afya Duniani lilitangaza mlipuko huu kuwa ugonjwa unaosambaa kwa haraka. Lakini je, hiyo inamaanisha nini? Esther Kahumbi ana maelezo zaidi.
Virusi vya korona viliripotiwa kwanza mjini Wuhan nchini China mwishoni mwa mwaka jana. Sasa vimeenea kote. Shirika la Afya Duniani limetangaza mlipuko kuwa janga la kimataifa linalosambaa kwa haraka. Tangazo hilo lina maana kuwa mlipuko umeenea katika eneo kubwa duniani na linaathiri idadi kubwa ya watu. Majanga ya aina hii yanatokea wakati virusi ni vipya na vinasambaa kwa urahisi kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine, na muhimu zaidi, inachukua tu mtu mmoja kuanza mlipuko. Magonjwa yanayosambaa kwa haraka yameshuhudiwa hapo mbeleni. Mwaka 2018, homa ya mafua ya Uhispania ilisababisha vifo vya watu milioni 50 duniani. Watu wa kati ya umri wa miaka 15 na 34 waliathirika pakubwa. Homa ya mapafu ya Hong Kong nayo ilijitokeza mwaka 1068 na kuambukiza watu nusu milioni mjini Hong Kong na kisha kusambaa kote Asia na kisha Ulaya. Wanajeshi wa Marekani waliokuwa wanasafiri nyumbani kutoka mazoezi nchini Vietnam walisafirisha virusi nyumbani na maelfu ya watu wakafa. Homa ya mapafu ya nguruwe iliwaua watu 200,000 mwaka 2009 na iligunduliwa kwanza nchini Mexico. Ilipewa jina homa ya mafua ya nguruwe kwa sababu ni sawa na virusi vya mafua vinavyoathiri nguruwe. Virusi kama HIV na ugonjwa wa kupooza zimekuwa na maafa mengi zaidi. Ukimwi uliripotiwa mara ya kwanza mwaka 1081 nchini Marekani. Watu milioni 75 wameathirika na milioni 32 wamekufa.
Kufikia sasa COVID-19 imewaua watu 4,000 na kuenea katika mataifa karibu 100. Serikali sasa lazima ziimarishe mikakati yake ya kukabiliana na kusambaa kwa virusi hivi. Esther Kahumbi, BBC.
Naam, tuzungumzie zaidi swala hilo na tuungane sasa na Daktari Gideon Mlawa akiwa hapa London, lakini tunazungumza naye kwa njia ya mtandao. Karibu sana Dr. Mlawa. Shirika la Afya Duniani jana limetangaza kwamba ugonjwa huu ni pandemic, lakini tayari watu walikuwa wanafahamu ni ugonjwa unaosambaa kwa kasi zaidi. Kuna tofauti gani ambayo imesababisha wakatangaza hali hiyo?
Asante sana kwa kunikaribisha katika kipindi hiki. Kutumia neno pandemic na Shirika la Afya Duniani ni kwamba ugonjwa mlipuko ambao umeenea katika zaidi ya bara moja katika nchi mbalimbali, ni maana wanatumia jina pandemic au janga la ugonjwa ambao unaambukizwa haraka na watu wengi wameathirika.
Lakini Dr.
Mwanzoni ugonjwa huu ulianzia,
Mlawa, hilo tulikuwa tunalijua. Kwa nini pengine labda kitaalam shirika la afya limechukua muda mrefu kutangaza hivi? Kwa sababu ugonjwa ulikuwa tayari umeshasambaa kwenye mabara karibu yote na umoja WHO ilikuwa inasita kusema kwamba ni pandemic.
mimi nadhani Shirika la Afya Duniani kutumia neno pandemic au janga au mlipuko mkubwa ni kuziandaa nchi mbalimbali kwamba huu ni ugonjwa ni hatari, na ziandaa nchi na serikali kwamba wajiandae katika miundombinu ya kuweza kupambana na ugonjwa huu na sio kuwatia hofu. Message ambayo inatoka kwa Shirika la Afya Duniani kwamba hili neno halitumiki kirahisi, lakini ili kuandaa nchi mbalimbali na watu mbalimbali kujiandaa kuweza kupambana na ugonjwa huu wa corona, neno pandemic limetumika, lakini sio lengo ni kuwatia hofu watu.
Na tukitizama kwa mfano bara la Afrika, matukio si makubwa sana ukilinganisha na Asia pengine na Ulaya, na hiyo kidogo inatupa Waafrika sisi kujiamini kwamba pengine sisi hatuathiriki kirahisi.
Sidhani kama hiyo kauli ni ya kweli. Mimi nafikiria kwamba kwa sababu nchi nyingi za Afrika hali ya hewa ni joto sana, na virusi vya corona havina sugu ya kwenye joto. Ina maana kwamba tunategemea kwamba hali ya hewa ikianza kuwa joto katika nchi ambazo zimepata ugonjwa huu wa virusi vya corona, ugonjwa huu utapungua. Sasa kwa Afrika, ni kwa sababu nchi nyingi za Afrika hali ya hewa ni joto sana. Ukiondoa tu nchi kama Afrika Kusini ambao kuna wagonjwa na Egypt ambao kuna wagonjwa, hali ya hewa ya kwao sio joto sana kama nchi nyingine za Afrika Mashariki. Kwa hiyo kama Afrika Mashariki au nchi nyingine za Afrika zingekuwa na hali ya hewa ambayo ni baridi, ugonjwa huu ungekuwepo. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, sasa hivi tunaishi katika global village kwa sababu ya usafiri na kukutana na watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali za dunia, ugonjwa unaweza kusambaa kirahisi.
Ndio.
Lakini ikirudi kujibu swala lako kwamba Afrika tuna nafuu, mimi nadhani ni kwa sababu ya hali ya hewa kuwa joto, especially sehemu za East Africa.
Naam. Asante sana Dr. Gideon Mlawa kwa kuweza kuzungumza nasi mawili matatu kuhusiana na swala hilo la virusi vya corona. Maelezo zaidi kuhusiana na takwimu na jinsi maradhi haya yanavyoambukizwa unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi. Katika tovuti yetu hiyo kuna habari mbalimbali zinazoelezea swala zima la virusi vya corona. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais wa Tanzania John Magufuli amemlipia faini mmoja wa viongozi wa upinzani ili aachiliwe huru kutoka jela. Rais Magufuli amemlipia Peter Msigwa zaidi ya dola 16,000 akiwa ni mmojawapo wa wanasiasa 9 wa chama cha upinzani Chadema ambao walihukumiwa kulipa zaidi ya dola 150,000 kwa jumla au kwenda jela kwa muda wa miezi 5. Bwana Msigwa alitarajiwa kulipa zaidi ya dola 17,000, kiasi kilichobakia kililipwa na ndugu zake.
Mamlaka za Kenya zinachunguza taarifa kwamba damu iliyotolewa na raia inauzwa kwa njia isiyo halali nchini Kenya na Somalia. Wafanyakazi wa taasisi ya taifa ya utoaji damu ya Kenya wanachunguzwa. Kwa muda wa miaka 15 iliyopita, taasisi hiyo imekuwa ikigharamiwa na Marekani na inasemekana kuwa upungufu wa damu umeongezeka tangu utoaji wa kugharamia huduma hizo uliposimamishwa mwaka jana. Mchambuzi wa zamani wa habari za ujasusi wa Marekani Chelsea Manning anapata nafuu hospitalini baada ya kujaribu kujiua akiwa alikuwa kizuizini ambapo aliwekwa kwa kudharau mahakama baada ya kukataa kutoa ushahidi kwa uchunguzi wa WikiLeaks. Manning alikutwa na hatia ya ujasusi mwaka 2013 kwa kutoa siri za WikiLeaks. Naam, zipo nchi kadhaa zenye uchumi mdogo barani Afrika ambazo hutegemea sana sekta ya utalii. Visiwa vya Zanzibar ni mmojawapo. Kama zilivyo nchi nyingine, Zanzibar pia imepiga marufuku safari za ndege za moja kwa moja kutoka Italia ikiwa ni sehemu ya mapambano ya kuenea kwa virusi vya korona. Lakini wasiwasi kwamba uamuzi huu utaathiri sekta ya utalii na uchumi wa Zanzibar kwa ujumla. Baadhi ya takwimu zinaonyesha takriban 80% ya fedha za kigeni za Zanzibar zinatokana na sekta hii ya utalii. Hata hivyo, serikali visiwani humo inasema inaangalia namna ya kuimarisha sekta nyingine kama vile uvuvi na kilimo katika kipindi hiki kigumu. Mwandishi wetu Sammy Awami ametembelea Zanzibar na kutuandalia taarifa hii.
Fukwe murua, hali ya hewa njema na watu wakarimu, mji wa kihistoria, tamaduni za kipekee na vivutio vingine vingi huwaleta takriban watalii 500,000 hapa Zanzibar kila mwaka wanaotoka kila pembe ya dunia. Lakini baadhi ya maeneo yanaonyesha hali imekuwa tofauti kidogo siku za hivi karibuni. Njia hii kwa kawaida huwa imejaa watalii, lakini naambiwa siku chache hizi zilizopita hapa pamekuwa kimya. Inawezekana ikawa ni kwa sababu ya msimu huu si wa watalii wengi, lakini wapo walio na wasiwasi kwamba inawezekana ikawa ndio sehemu ya kupungua kwa utalii kunakotarajiwa visiwani hapa Zanzibar, hasa wakati huu ambapo ulimwenguni kote waajiri hawawashauri waajiriwa wao kusafiri. Si habari njema hizi kwa biashara hapa visiwani, na hili linawapa wasiwasi wafanyabiashara.
Mlipuko wa maradhi ya corona unaonyesha utatuathiri vikubwa sana, kwa sababu baada ya kilimo kinachofuatia ni utalii.
Mlipuko huu wa coronavirus umepunguza namba ya wageni wanaokuja hapa Zanzibar kutokana na kwamba idadi ya ndege kutoka nchi kama Italy zimezuiwa zisije hapa.
Takribani 80% ya mapato ya kigeni ya Zanzibar yanategemea utalii. Na sasa hofu ya kuendelea kuwepo kwa maradhi haya ya korona kwa muda mrefu imewahimiza viongozi hapa kuanza kufikiria mbadala wa kunusuru uchumi wa Zanzibar.
Kama serikali tumejipanga kupanua wigo wa mapato yetu katika nchi. Kwa hatutegemei tu utalii peke yake. Kwa mfano sasa hivi tunakuza sekta ya uvuvi kwa kasi kubwa sana. Tunakuza sekta ya usafiri wa baharini kwa kiasi kubwa sana. Tumeagizia meli mpya za kuchukua mizigo ya mafuta. Zenyewe zinaingiza revenue katika nchi. Kwa hiyo tumeangalia ku diversify uchumi wetu, kwa sio kuangalia tu ya item moja ndio tukasema ati hiyo ndio itakayotulaza usingizi na kuamka nayo.
Mbinu za kinga zinaendelea, na ahueni ya Zanzibar ni kwamba wana bandari hii na uwanja wa ndege pekee kuidhibiti korona. Huku mapambano haya yakiendelea, dua ya serikali, wafanyabiashara na Wazanzibari kwa ujumla ni kunusurika na maradhi haya ya korona. Si tu kwamba ili watalii waje kufurahia mandhari murua kama hii na kuokoa uchumi, lakini kwa manufaa ya afya ya Wazanzibari kwa ujumla. Sammy Awami, BBC, Zanzibar, Tanzania.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Wakati virusi vya korona vikiendelea kuleta athari duniani kote, huku shule zikifungwa, Muungano wa Ulaya umelaani hatua ya Marekani kusimamisha wasafiri kutoka mataifa ya Ulaya isipokuwa Uingereza na Ireland. Zanzibar Simamisha safari za ndege za moja kwa moja kutoka Italia ikiwa ni sehemu mojawapo ya kupambana na virusi vya korona, lakini kuna wasiwasi kwamba uamuzi huu utaathiri sekta ya utalii na uchumi wa Zanzibar kwa ujumla. Baadhi ya takwimu zinaonyesha takriban asilimia 80 ya fedha za kigeni Zanzibar zinatokana na sekta hii ya utalii. Na nchini Korea Kusini kumeanzishwa mtandao wa maabara karibu 100 kuwa ni vituo vya kila mtu kuweza kupima virusi vya korona. Idadi hii ya vituo ni kubwa zaidi duniani. Kundi la BBC limepata fursa ya nadra kabisa kuingia katika moja ya vituo hivi vya hali ya juu ambapo maelfu ya watu hupimwa kila siku. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Kuwapeleka wagonjwa hospitali huchukua muda, hubidi kuwatafuta na kuwapima haraka. Hivyo katika juhudi ya kukabiliana na hali hii ilivyo sasa, maabara hizi zimekuwa ndio kitu cha mstari wa mbele.
So because of the safety, we are not
Kwa sababu za kiusalama, hatutaweza kuingia katika chumba hiki. Hapa ndipo mahala hufunguliwa zile sampuli za kuchunguzwa.
Wapima watu wanaofikia 20,000 kila siku. Idadi hii ni kubwa zaidi kuliko nchi nyingine yoyote duniani. Ni funzo waliojifunza kutokana na yale yaliyowafika zamani wakati wa maradhi ya kuambukiza. Programu ya kompyuta inaweza kuelezea kama sampuli imeathiriwa na virusi au la.
The whole process.
Kazi yote huchukua kama saa 5 au 6 hivi.
Kwa hivyo ni haraka.
Nafikiri ni haraka sana.
Wanasayansi wanaamini kuwa hatua ya kuwapima watu mapema na pia kuwatibu ndio sababu sio watu wengi wanaokufa hapa. Zahanati za muda kama hizi zimewekwa ili kupambana na maambukizi ya wengi. Wafanyakazi wa afya karibu 100 katika jengo hili mjini Seoul wameambukizwa na COVID-19. Hivi sasa kila anayefanya kazi hapa atapimwa kama na virusi. Damu ya ugonjwa aliyopona kama Bwana Lee hapa huchunguzwa na kutarajia kwamba huenda kukapatikana kinga mwili ambazo zinaweza kutengenezwa chanjo. Lee ametuambia kwamba hajakuwa na dalili zozote ila kikohozi kidogo tu.
이 코로나 바이러스 자체에 대한 너무 두려움을
Kwa kweli ni muhimu sana kuwa na tahadhari na kuwa salama. Natamani watu wakaondoa hofu kubwa juu ya virusi vyenyewe, lakini najua pia kuwa watu wenye umri mkubwa lazima wajihadhari.
Wakati inaelekea kuwa wanadhibiti mlipuko huu, kwa sasa wanajua kuwa coronavirus sio kitu ambacho kitawafanya wapunguze juhudi zao. Suluma Kasim, BBC.
Naam, kwa vile sasa virusi vya korona vimetangazwa na Shirika la Afya Duniani kuwa ni janga lililoenea duniani kote, wasiwasi wa jinsi gani nchi zinavyoweza kupambana unaongezeka pia. Afrika mpaka sasa imeepukana na kuenea kwa janga hilo. Mpaka hii leo kumetokea kifo kimoja tu, mtalii mmoja wa Ujerumani nchini Misri. Lakini maabara moja nchini Senegal inaipa Afrika vifaa muhimu vya kupima virusi vya korona, kupunguza ueneaji wake, na inafanya utafiti juu ya COVID-19. Chama Omar Matata anatuarifu.
Taasisi hii inajaribu kuijenga Afrika mpya. Ebola, malaria, homa ya manjano na sasa virusi vya korona. Kupambana na magonjwa ya mlipuko barani Afrika siyo jambo jipya. Taasisi hii ya Pasteur mjini Dakar iko mstari wa mbele wa mwitikio wa Afrika wa kuzuia ueneaji wa COVID-19 barani Afrika. Haya ndiyo maabara iliyotengeneza vifaa vya kupimia na kuyafahamu maambukizi ya Zika na Ebola miaka kadhaa kabla ya virusi vya magonjwa hayo kuwa matatizo ya dunia. Wanasema kugawana maarifa yao, utafiti na ustadi ni muhimu wakati inapotakiwa kuzuia ueneaji wa virusi vya korona.
Tumejifunza kutokana na Ebola. Tunaishi katika dunia ambako kila kitu kinahusiana. Nafikiri ni muhimu sana kujitegemea na kuwa huru.
Kwa miongo kadhaa, hofu imekuwepo kwa Afrika kuziambukiza sehemu nyingine za dunia, lakini taasisi hii inasema sasa imekuwa kinyume cha dhana hiyo, ambapo maambukizi mengi ya virusi vya korona yakiingizwa kutoka nchi nyinginezo. Huu ni wakati dunia inaweza kujifunza kutoka Afrika wakati itakapokuja kuzuia ueneaji wa virusi vya milipuko kama vile COVID-19. Chama Omari Matata, BBC.
Na baadaye kidogo katika habari za michezo tutatizama mechi za ligi ya Europa ambazo mechi tatu zinachezwa hivi sasa. Tutaangalia matokeo ni ngapi ngapi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Uko nami Salim Kikeke, nitarejea baada ya takriban dakika 2. Karibu tena katika Dira ya Dunia hapa London, uko nami Salim Kikeke, na sasa ni habari za michezo. Michuano mbalimbali duniani imeahirishwa kutokana na tishio la kusambaa kwa virusi vya korona. Hapa Uingereza serikali inasema inatizama, bado haijachukua uamuzi wa moja kwa moja. Hata hivyo baadhi ya mechi za Europa zinaendelea kama kawaida. Mathalan mechi hii ya LASK dhidi ya Manchester United, mechi tayari imekwisha anza. United unaona hapo wanashuka dimbani, wako dimbani nchini Austria kucheza mbele ya mashabiki wachache sana, kwa sababu mamlaka za Austria zimesema mashabiki wapatao 500 tu ndio wameruhusiwa kuingia uwanjani. LASK hawajapoteza mechi 6 zilizopita. United wamepoteza mechi moja tu kati ya 19 ambazo wamecheza kwenye ligi ya Europa. Na mechi hiyo ya United ni mechi tatu za mapema ambazo zimeanza, kati ya hizo unazoziona hapo na bado ni bila bila katika mechi hiyo, lakini FC Basel tayari wanaongoza kwa goli moja. Timu nyingine kutoka England, Wolverhampton, unaona hao ambao waliomba mechi yao dhidi ya Olympiacos kuahirishwa, wamewasili Ugiriki kwa ajili ya mchezo huo baada ya UEFA kutokubali ombi lao. Wanashuka dimbani kwenye mchezo ambao pia hautakuwa na mashabiki. Mechi mbili za ligi ya Europa zimeahirishwa tayari, kama hiyo unavyoona hapo, Sevilla wanacheza na Roma na Inter Milan dhidi ya Getafe. Katika ligi ya mabingwa Ulaya, mechi ya marudiano kati ya Manchester City dhidi ya Real Madrid imeahirishwa. Mechi hii ilikuwa ichezwe wiki ijayo. Uamuzi huu umethibitishwa na UEFA baada ya kikosi cha Real Madrid kujiweka kwenye karantini kutokana na virusi vya corona. Mechi ya Juventus dhidi ya Lyon pia imeahirishwa. Na mbio za magari ya langalanga zilizokuwa zifanyike weekend hii nchini Australia nazo zimeahirishwa. Maafisa wawili wa ngazi za juu wa chama cha mbio za magari ya langalanga wameithibitishia BBC kuhusu hatua hiyo. Hata hivyo, hakuna taarifa rasmi ambayo imetolewa mpaka hivi sasa. Hii inafuatia taarifa kuwa mfanyakazi mmoja wa timu ya magari ya McLaren amekutwa na virusi vya korona. Uamuzi huu sasa unaweka mashakani mbio hizi kuwepo kabisa msimu huu. Tenis nayo, michuano ya ATP imeahirishwa kwa muda wa wiki 6 kutokana na sababu ya masuala ya afya na usalama kuhusiana na virusi vya korona. Michuano yote ya ATP imeahirishwa hadi Aprili 27. Wakati huo huo, michuano ya Miami Open ya Marekani pia imeahirishwa kufuatia kuahirishwa kwa michuano ya Indian Wells na fainali ya kombe la Fed. Na michuano Odion Ighalo sasa hivi amepachika bao kwa Manchester United. United 1 LASK 0. Naam, habari zaidi unaweza kuzipata pia kwenye tovuti yetu bbc.com/Swahili. Unapata habari mbalimbali na matukio yote kuhusiana na virusi vya korona unapata hapo kwa lugha ya Kiswahili. Kabla ya kukamilisha matangazo haya kwa muktasari tu ni kuwa swala la korona, virusi vya korona vikiendelea kuleta athari duniani kote na shule zikifungwa, Muungano wa Ulaya umelaani hatua ya Marekani kusimamisha usafiri wowote kutoka mataifa ya Ulaya isipokuwa Uingereza na Ireland. Na asante sana. Na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya, jina langu ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.